Haiwezekani mimi nina ugundu kiasi hichi. Yaani mimi kweli wa kupita kwenye barabara ya matuta kila siku?
Kaka, una uhakika wewe hauna tatizo?
Ndugu yangu, najua naifahamu kwa kipindi kirefu sana sasa hivi. Mimi sio tatizo, tatizo ni huyu mwanamke.
Unajua nakuelewa sasa. Huyu mwanamke hata anavyoonekana, hata tu muonekano wake anaonekana huyu kama sio shetani ni malaika wa kifo. Sikia kaka, nikwambie, mke wako alikuwa ni mtu mzuri sana eh? Kwanza mtoto ukimuona, ukimuona ni kama mtoto fulani hivi. Alikuwa na rangi moja ya kuvutia sana. Humu ndani hata kama uwashi taa, nyumba ilikuwa inawaka. Lakini huyu kaka atakuua. Unajua kuna wakati nilikuwa naona kama huyu mwanamke anakupenda sana, lakini brother, umekosea. Huyu mwanamke mweusi ni mweusi kama roho yake ilivyo. Sikia nikwambie, huyu mwanamke atakuja kukuua, atakuja kukuua. Chukua hatua.
Ndugu yangu, sasa mimi nichukue hatua gani wakati wewe ndo mshauri wangu? Na wewe ndo sababu kubwa ya mimi kuwa na huyu mwanamke.
Hebu nisikilize vizuri. Mimi nakushauri kwa sababu naona kabisa, naona atakuua. Kipindi kile alikuwa anakupenda. Kwani alikuwepo hapa? Chukua hatua.
Kwa nifanyaje sasa ndugu yangu?
Shemeji, sasa hivi.
Naona mpo kwenye kikao mnanijadili.
Hapana bwana, sisi tunazungumzia masuala ya kazi na nini. Kumbe uko humu ndani muda wote huu. Eh? Shemeji.
Alafu wewe mnafiki sana. Sitaki kukuona kwenye hii nyumba tena. Nikikuona nitakufanya kitu kibaya sana. Ondoka. Ondoka! Na wewe. Ndani. Haraka nimesema ndani.